Nakushukuru sana kwa kuzungumza vyema na kutukaribisha vizuri mimi na wenzangu kutoka wilaya hii ya Ukerewe. Nimesema kwamba umechukua muda, lakini muda uliochukua ni muhimu sana. Umetupitisha katika maeneo kufahamu katiba ya BAKWATA, madhumuni, dira, malengo, majukumu, lakini hata wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa ni combination ya wajumbe kutoka maeneo gani. Hili limeweza kutusaidia sana mimi na wenzangu kuweza kufahamu wale ambao tunazungumza nao, lakini na kuijua BAKWATA kwa ndani. Waheshimiwa viongozi, nianze kwa kusema kama alivyotambulisha shehe wetu wa mkoa, mimi naitwa Comrade Christopher Ngubiagai ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya hii ya Ukerewe, nikitokea mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa. Nimehudumu kwenye wilaya ya Kilwa kwa takribani miaka 7 tangu awamu ya 5 ya Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli na miaka 2 ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tarehe 9 ya mwezi wa jana, katika mabadiliko madogo, ndio nikateuliwa na Rais kuja wilaya ya Ukerewe mkoa wa Mwanza kuendelea na nafasi hii ya utumishi kwa nafasi ya mkuu wa wilaya. Nimefarijika sana Mheshimiwa mkoa kwa kuweza kupata nafasi hii ambayo rasmi kama alivyosema shehe wetu ilikuwa ya mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda, lakini naye imempendeza akasema, comrade, ni vema kwa sababu na majukumu mengine, sio kwa sababu ya ku underrate au kudisvalue, yani kupunguza thamani ya mkutano, hapana. Kutokana na majukumu mengine ya kimkoa na kitaifa aliyokuwa nayo shehe mkuu wa mkoa wetu, ndio maana tukauweka utaratibu mkuu wa wilaya mwenyeji. Kama alivyosema shehe mkoa, angeweza kuchagua mkuu wa wilaya yote kwenye wilaya zote 7, lakini akasema Comrade Ngubiagai, hebu niwakilishe katika kikao hiki. Naanza kusema ifuatayo. Bismillahirrahmanirrahim. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye ni peke yake anayepaswa kuabudiwa na kushukuriwa na viumbe vyote. Yeye pekee ndiye anastahili kila sifa njema na kila utukufu. Tunakiri kuwa yeye ndiye mmiliki wa vyote vilivyomo mbinguni na ardhini na hana mfano wake. Tunamwomba Mola wetu atuzidishie rehema na baraka katika maisha yetu hapa duniani na akhera, na awape maghfira na rehema wazee wetu, ndugu, marafiki na wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki.
Amin.
Ndugu Shehe wa mkoa wa Mwanza, ndugu mashehe wote wa wilaya zote za mkoa wetu wa Mwanza, ndugu viongozi tuliongozana nao wa chama na serikali, tuliwaalika baadhi ya viongozi wa chama kuweza kujifunza na kufahamu, kwa sababu katika vyama hivi ndipo waumini walipo. Ndugu mashehe, viongozi wa halmashauri, lakini wazee wangu wa baraza la wazee wilaya yetu ya Ukerewe, nashukuru sana kufika kwenu. Kamati ya usalama ya wilaya, tuliwaalika vile vile kamati ya amani ya wilaya yetu kusudi na wao waweze kushiriki na kufahamu yanayoendelea katika shughuli za BAKWATA. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwanza kwa kutanguliza shukrani zangu kwa Mola wetu mwenye huruma, mwingi wa rehema na mwenye kila sifa njema na utukufu kwa kutujalia sisi sote uhai na uzima tunaweza kujumuika siku ya leo na katika shughuli muhimu hii ya ngazi ya mkoa. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kuweza kufika salama hapa wilayani kwetu Ukerewe. Mola wetu tunamwomba atujalie mkutano wetu huu umalizike.
Salama na yote yatakayojadiliwa yaweze kuleta heri na kuwezesha mkoa wetu wa Mwanza kuweza kufanikiwa katika yote ambayo tunayapanga na hasa maazimio ya mkutano huu mkuu wa ngazi ya mkoa wetu. Ndugu mashehe wa mkoa wa Mwanza, kama alivyosema shehe wa mkoa, mimi nipo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza. Wilaya yetu hii ya Ukerewe tangu umefika jana, ndugu shehe wa mkoa, ipo salama, inaendelea na shughuli zake, wananchi wako na amani, wanafanya shughuli zao za kawaida za kujipatia riziki ya kila siku. Na kutokana na jiografia ya wilaya yetu, shughuli nyingi hapa mashehe wangu ni za uvuvi. Wananchi wetu wengi ni wavuvi, wanashughulisha na uchumi wa bluu au blue economy. Lakini kuna shughuli mbalimbali za kilimo na ufugaji na biashara ambazo tunashughulika nazo, na zote tunaendelea vema. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na amani aliyotujalia. Ndugu Waislamu, serikali kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 inasema haina dini. Serikali haina dini, lakini wananchi na Watanzania wote wana dini zao ambazo wanaziabudu kutokana na jinsi walivyoweza kurithi au kwa matakwa ya mtu mwenyewe. Hivyo sisi kama serikali tunashukuru sana taasisi za kidini na hasa BAKWATA kwa jinsi ambavyo wanajishughulisha na masuala mbalimbali katika sekta za kijamii. Nimefarijika sana shehe wangu wa mkoa kusikia BAKWATA mkoa wa Mwanza umeweka mpaka kauli mbiu katika eneo la afya. Hongereni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hakuna jambo jema mashehe na viongozi kama suala la afya katika mwili wa binadamu. Unaweza ukatengeneza shule nyingi nzuri, ukatengeneza barabara nyingi nzuri, ukajenga vyuo na kadhalika, lakini tusipoangalia afya ya huyu ambaye tunamtengenezea, wazungu wanasema kila kitu kitakuwa ni zero standard, ni sifuri. Afya ya binadamu kitu cha kwanza, hata kama ana elimu. Nyuma huko sidhani kama kulikuwa na vyuo vikuu, lakini watu waliishi kutokana na kufahamu, kuwa na uelewa wa dawa za kutumia. Wameishi kwa miaka mingi sana, na sisi tunashukuru sana kama serikali, na hili ombi lililoletwa kwangu na kuahidi shehe wa mkoa kuhusiana na kiwanja, nitashirikiana na mkurugenzi mtendaji ambaye nafikiri kaimu wake yuko hapa. Naomba ulichukue hili jambo, tutafute kiwanja kizuri safi cha kuwapatia wenzetu watujengee hiyo hospitali.
Takbir. Takbir. Takbir.
Hatuwezi kabisa tukaachia fursa kama hii ambayo tushindwe eti kwa sababu hatuna kiwanja, pamoja na changamoto zote, lakini ahadi yetu kwenye kikao hiki kikubwa cha baraza la mkoa kuona namna gani ya kupata eneo, na inshallah hilo litapatikana na tutashiriki pamoja kwenye ujenzi huo.
Inshallah. Inshallah.
Ndugu viongozi wa mkutano mkuu wa BAKWATA mkoa wetu wa Mwanza, ndugu shehe wa mkoa, mimi nimefarijika sana kwanza kwa kuamua mkutano huu kufanyika hapa wilayani Ukerewe. Tuna wilaya 7 kwenye mkoa wa Mwanza, lakini nimeona hapana, tuje kwenye wilaya ya Ukerewe. Tunawapongeza, tunawapokea, na ndio maana nikasema mimi na wenzangu wote mpaka taasisi zingine zote za serikali tuje kuonyesha mshikamano na utayari wetu na kuwapokea kwa mikono mikunjufu. Karibuni sana.
Sallu ala nabi.
Ndugu viongozi, baada ya kusema hayo, ninaomba mniruhusu niseme machache katika ufunguzi wa kikao hiki muhimu.
Mashaallah. Tafadhali.
Jambo la kwanza, shehe wangu wa mkoa na mashehe Huwa zinawaandaa maulamaa na mashehe wa baadaye. Ni jambo jema sana. Hili jambo linajenga misingi mizuri ya dini kwa vijana tangu wangali na umri mdogo na kuwafanya wakue wakiwa wameandaliwa vyema katika maisha ya kumcha Mungu na kufanya mambo ya heri. Aidha, nichukue fursa hii adhimu kwa dhati kabisa kupitia mkutano huu mkuu wa BAKWATA katika mkoa wetu wa Mwanza kuzishukuru sana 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 jumuiya ambazo zinakuwa mstari wa mbele kuhifadhisha katika kuliendeleza jambo hili la heri. Nawapongeza sana. Ziko taasisi na jumuiya mbalimbali zinashiriki kwa kila hali na mali kusaidia jambo hili kufanikiwa. Nawapongeza sana na washukuru sana. Lakini nitoe shukrani zangu za dhati kama mkuu wa wilaya ya Ukerewe kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda, katika wale ndugu zetu wafadhili na wote wanaohamasika kuchangia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha mashindano ya kuhifadhi na kusoma Qurani yanafanyika na kupata mafanikio kila mwaka.
Takbir.
Ni vema tuwaombee dua njema kwa Mwenyezi Mungu wale wote kwa kweli. Nimesema pale mwanzo tunawaandaa mashehe na maulamaa katika kusoma, lakini tunawapa imani na kuongoza vizuri vijana wetu ili kusudi waje kuwa wananchi na raia wema. Lakini sambamba na hilo, niwapongeze wazazi na walezi ambao wanaona umuhimu wa kuwasaidia vijana kushiriki katika mambo kama haya ya heri na kutoa shukrani maalum